Hope utakuwa uko poa kabisa, mchongo wa nguvu ambao unaendelea kufuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Rehema Kavishe langu jina, nipo hapa basi nikirindima viwanjani na nikikuletea story kutokea pale Simba Sports Club. Mpaka sasa tunajua Simba Sports Club tayari wamekwisha kusajili wachezaji wa kigeni takriban 11 na wana nafasi moja ya kuweza kusajili mchezaji mwingine, na bila shaka basi ni goalkeeper, ambapo tunaona goalkeeper ambaye ni Brazil alitua lakini hakuweza kuwaridhisha, hivyo ikapelekea wao kuweza kuvunja mkataba. Simba Sports Club tayari imeingia sokoni basi kuweza kuhakikisha kwamba inanasa kipa hatari, kipa matata kutokea pale nchini Morocco, na kipa huyu basi atakuja kuhakikisha basi anapambana zaidi kimataifa na pia katika ligi yetu ya ndani. Habari kamili ni kwamba klabu ya Simba Sports Club imefikia makubaliano ya kuinasa saini ya mlinda mlango Ayubu Lakred aliyekuwa akichezea timu ya FAR Rabat ya nchini Morocco inayonolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi. Chanzo makini kutoka ndani ya Simba Sports Club kimeeleza kuwa makubaliano ya pande zote mbili yamefikiwa ikiwa ni siku chache tangu kuachana na mlinda mlango kutoka nchini Brazil Jefferson Lois aliyeondolewa kambini nchini Uturuki kutokana na majeraha ya misuli. Ni kweli yupo nchini na maongezi hadi sasa yanaendelea vizuri. Ni matumaini yetu atakuwa msaada mkubwa kutokana na ushiriki wetu wa mashindano mengi ya ndani na kimataifa, kimeeleza chanzo hicho. Lakred mwenye umri wa miaka 28 alichezea FAR Rabat. Timu nyingine aliyowahi kuchezea ni RS Berkane. Usajili wa Lakred unakuwa ni wa pili kwa mlinda mlango ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Na hii tunaiamini zaidi na tunaweza kusema kwamba ni uhakika zaidi kutokana pia na mwenyekiti, I mean rais wa heshima na mdhamini mkuu wa Simba Sports Club, namzungumzia bwana mwekezaji Mohamed Dewji. Basi na yeye hilo ameliona na ameweza kuongea ya kwake. Mo Dewji basi leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha na kuthibitisha kwamba Simba Sports Club wanahitaji goalkeeper, na hii hapa ni kuelekea tu kutupa taarifa kamili ambapo ameandika Ali is fantastic and Aishi is Tanzania one. However, if we want to compete in the Champions League, Simba needs another amazing goalkeeper. Tukitafsiri kidogo basi hapa anasema kwamba Ali ni golikipa mzuri, lakini pia Aishi Manula ni Tanzania one. Kwa maana hiyo Simba kama wanataka kushindana wanahitaji kwenye Champions League, wanahitaji golikipa mwingine bora zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukiandika Mo Dewji, na hii inathibitisha kwamba Simba Sport Club inamshusha golikipa huyo ambaye basi alikuwa akidakia FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Unaambiwa ni golikipa hatari kweli. Acha tusubiri na tuone, tunaendelea kusogezea stories zote kamili kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, niachie maoni yako kama unamjua kipa huyu, basi Simba Sport Club waendelee na usajili huu au wausitishe na kuendelea kuingia sokoni kusaka mwingine.